Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujadili yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC wa Insta Mwijaku. Mwijaku yeye ameamua kumchana Diamond Platnumz baada tu ya kuandika ujumbe wake kuwa yeye na Zuhura, yeye na Zuchu kwa sasa ni kaka na dada. Hawako kwenye mapenzi kama tulivyokuwa tunazani na kujua. Lakini Mwijaku yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja na kumueleza ukweli kuwa Diamond Platnumz ana wivu sana. Anamuonea wivu mpaka marehemu AKA. Do, maneno ya Mwijaku bana yamewapa wasiwasi mashabiki baada tu ya kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mwijaku yeye baada ya ujumbe wa Diamond kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, zimepita dakika chache tu na yeye alikuja akaandika ujumbe huu hapa ambao tunaenda kunukuu. Mwijaku kupitia ukurasa wake aliscreenshot picha ya Diamond na Zuchu ambazo Zuchu amezifuta katika ukurasa wake wa Instagram na kudai kuwa yupo single kwa kile kinachoendelea. Lakini Mwijaku akaandika ujumbe huu hapa ambao anasema hivi: yani nyie ni kiboko, mnamwonea wivu hata marehemu AKA anavyotrendi kwenye maziko yake, na nyie mnataka kutrendi da, na nyie mnataka kutrendi da. Akaendelea kwa kusema hivi: sijui lini Mwambino ataacha wivu kila sehemu. Lo, Bongo ameona Kiba ana trendi na Poda. Bongo ameona Alikiba ana trendi na Poda, akaamua amuite na Momo kwenye kuachika. Akaamua amuite na Momo kwenye kuachika. Kwa kweli hii familia imenishinda. Kwa kweli hii familia ya Diamond imemshinda. Ameona AKA ana trendi kwenye maziko yake, amepita na upepo huo. Alikiba ana trendi na Poda yake, amepita na upepo huo. Kwa kweli familia hii DC Mwijaku imemshinda. Lakini alimalizia kwa kusema hivi: Mwambino una shida gani? Mwambino una shida gani? Wivu ni ugonjwa mkubwa sana. Yaani wivu huwa ni ugonjwa mkubwa mkubwa kinoma noma. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mwijaku kwenda kwa Mwambino ambaye ni bosi wake, lakini amekuwa akimeleza kuwa amekuwa na wivu ambao umekisiri, kuwa ukimwona mtu ana trendi unapita naye. Alikiba ametrendi na Poda yake umepita naye. Je, ni kweli ambacho amekisema Mwijaku kuwa wivu ni ugonjwa mkubwa? Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kwenye ukurasa huu wa Mwijaku wadau wamekuja wakafunguka kwenye uwanja wa komenti wakieleza, kila mmoja akieleza la kwake. Kama huyu alikuja akasema hivi: ana trendi wapi wakati nyimbo ilibuma? Ana trendi wapi wakati nyimbo ilibuma? Yeye mwenyewe toka jana. Ina maana Kiba akitoa wimbo WCB wasifanye tena mambo yao, kwani wanahusika kivipi? Lakini huyu hapa alikuja first time, Mwijaku huwa unaongea pointi, sio kama yule Mapua ambaye ni Baba Levo, Baba Levo huyo, fundi majumba huwa anaongea utopolo mtupu tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwani kawazuia msiimbe mahaba jamani, kwani kawazuia msiimbe mahaba jamani? Akaweka emoji za kulia, sikaposti kwenye peji yake tu, kihelele chenu kuposti. Sikaposti kwenye peji yake tu, kihelele chenu kuposti alichoandika yeye, mna screenshot mnahamisha kwenye peji zenu. Akaweka emoji za kucheka. Hata wewe unaweza kuandika unachojisikia ili utrendi. Kihelele chako Mwijaku kwenda ku screenshot na kuhamishia kwenye peji zenu hizi. Kielele chako, hata wewe unaweza kuandika chochote unachojisikia ili uweze kutrendi. Lakini huyu aliweka emoji za kucheka akasema, yani wao kikubwa tu wa trendi, yani wao kikubwa tu wa trendi, ndo walizike kwa kwanza tayari Wanamkosea Mwenyezi Mungu. Kila mtu akitoa wimbo wanatafuta njia ya kuuzima huo wimbo. Lakini huyu hapa alikuja akasema wanakopi kwa Konde Boy, vile yuko single eti na wao wawe single. Wanakopi na kupesti kwa Konde Boy, vile yupo single na wao wawe single. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, yani alishamnyofoa nyofoa mdada wa watu ndo kamtema hivyo, akaweka emoji za kucheka. Jamani Mwambino, usije kukanyaga Marekani, hatutaingia kwenye show zako mbwa wewe. Lakini MWIJAKU pita kule, huyu aliweka emoji tu za kucheka, lakini anatafuta mkaka, natafuta mkaka nipelekee moto mpaka nione oh, do. Hey, sijui alikuwa anamaanisha nini huyu, lakini bora umesema jamani. Lakini mimi nilishamwambia MWIJAKU ni mbwa kama mbwa koko, maana mtu amefariki yeye anawaza kutrendi kwake. Sasa huko kupostiwa kwa AKA kuna msaidia nini wakati yeye ameshafariki? Lakini wanaume wenye matako makubwa bana, hebu cheki lingine hilo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huu ndo mwaka wa maskini. Yani Mungu kama imekushinda, yani Mungu kama imekushinda hama mji, akaweka emoji za kukimbia. Huyu jamaa MWIJAKU akikosaga pakula anahangaika kama kuku. Lakini na wewe trendi basi ili na sisi tukuzungumzie. Na wewe MWIJAKU trendi ili na sisi tukuzungumzie. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa ya Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.